Ulichokiona hapo ni machafuko kati ya wanaoipinga serikali na wanaoisapoti serikali ndani ya Iran. Lakini vyombo vyote vya habari vya magharibi vitakwambia ndani ya Iran kuna maandamano ya kuipinga serikali. Yaani kichwa cha habari kinakupa picha kwamba Wairani wote hawaelewani na serikali yao. Sasa hawa wapinga serikali wengi wao ni wanafunzi, na haya machafuko yao ambayo ni ya juzi ni coordinated protest, nitumie hilo neno, yaani ni vyuo kadhaa ndani ya Iran vimeandaa hayo machafuko dhidi ya serikali yao. Na kwa kuthibitisha hilo, kuna taarifa ya CIA wameiachia kwa lugha ya Kiiran wakidai kwamba wawasiliane na CIA kwa msaada zaidi. Yaani ni official taarifa ya CIA kwa lugha ya Kiirani ili Wairani waelewe kwamba kama wanahitaji msaada wanaweza wakawasaidia. The CIA released a video in Farsi urging Iranians to reach out and make contact with the agents. Kuna kitu kimoja nataka niwasaidie Watanzania, ndugu zangu wa Tanzania, msione watoto wenu wanakwenda shuleni na kwenye taasisi za kidini, Ukristo, Uislamu, mkafikiri kwenye hizo taasisi huwa tunafundishwa kwa faida yetu. Sijui nitumie lugha gani nitaeleweka. Mtoto anatoka nyumbani asubuhi anakwenda shuleni, akitoka shuleni ni kwenye dini, shule dini, shule dini. Wewe unafikiri kwenye ubongo wake anawekewa program sahihi kwa faida yake? Programu anazowekewa mtoto katika taasisi za kidini na shuleni primarily ni kumfanya mpumbavu na kumfanya kwamba siku zote za maisha yake hawezi kufanikisha jambo lolote pasipo na watu fulani. Ndivyo graduate wote, awe na degree awe na PhD, kwenye kichwa chake anachojazwa kwamba huwezi kufanikiwa bila watu fulani, na siku zote za maisha yako lazima uwaheshimu hao watu fulani ili upate unachokitaka. Ndicho tunachojazwa huko makanisani, mamisikitini, mavioni, hivyo. Ndio maana huwa nakuja na wazo langu kwa sababu I know na nimeshafundishwa. Tusipokuwa na platform ya kukutana kama Watanzania, tukaongea kama Watanzania, tukadilute huu ujinga wa kwenye taasisi za kidini na ujinga tunaopata mashuleni na mavyuoni, tunaelekea kuwa kama Marekani. Unajua Marekani hawawezi kuzungumza lugha moja kwa faida ya taifa lao. Huyu akisimama anatetea Israel, huyu akisimama anatetea uhamiaji, huyu akisimama, wako totally right off. Nirudi kwenye mada. Mapinduzi mengi ya kijeshi ambayo yako sponsored na CIA huwa yanaanziaga mavyuoni. Mfano wa hivi karibuni ni kilichotokea Ukraine 2014. Yaani mipango inaanziaga mashule, mavyuoni na kwenye mashule, kwa sababu basically ukishakuwa na mfumo wa kidemokrasia na ubepari, mfumo wa elimu ni ushenzi mtupu. Watu wana be programmed wakitoka mavyuoni wakatafute kazi, hakuna kazi. Hakuna mtu anayeprogramiwa kujua thamani ya nchi yake. Any democratic country plus capitalism country, huwezi kuandaliwa kujua thamani ya nchi yako, unaandaliwa kwamba ukatafute kazi hivyo. Sasa Trump amekuja na kali zaidi juu ya Iran. Sasa hii lazima tuiunganishe na ni namna gani Marekani ilipata sababu ya kuivamia Iraq ya Saddam Hussein. Sababu iliyotengenezwa kuhalalisha uvamizi wa Iraq ya Saddam Hussein ni kwamba Saddam Hussein alikuwa anamiliki silaha za maangamizi, weapon of mass destruction, WMD. Wakaingia kwenye ile nchi ya Saddam Hussein wakaiharibu yote yote, silaha hazikupatikana. Kwa nini? Saddam alikuwa ameshafika katika level kwamba anajiweza kila kitu. Saddam alikuwa haishi kwa kuitegemea World Bank au IMF. Kosa kubwa sana nchi yoyote duniani kajiendesha pasipo na World Bank na IMF. Kosa kubwa sana. Hilo ndio lilikuwa kosa la Saddam, hilo ndio lilikuwa kosa la Muammar Gaddafi. Ndugu zangu, hii dunia wako aliens wamejiaminisha ni yao, kwamba kila rasilimali zilizopo sehemu yoyote duniani lazima wazicontrol wao kwa faida yao na sio za watu wa pale kwa faida ya watu wa pale. Na nirudi kwa nchini kwangu, na huu ndio mfumo wa kiutawala tunaoendeshwa nao. Ndio maana kila anayepata tatizo popote pale, jina la kwanza kulitaja kwenye mdomo wake Rais Samia, Rais Samia. Mtu yuko Mtwara, mtu yuko Tandahimba, mtu yuko Kagera, mtu yuko Holili Moshi, Tatizo likimpata anamtaja rais. Kwa nini? Mfumo wa kiutawala wa nchi yetu, mtu mmoja ndo anatoa order. Very dangerous. Maendeleo yanakujaje? Maendeleo hayaji. Manake kama utapata tatizo uko Holili Moshi unamtaja rais, manake rais anaweza akamtuma hata aliens akaja kutawala rasilimali zako. Very dangerous structure of leadership. We need to change it. Sasa huu mfumo kwamba dunia nzima lazima hakuna cha maana kinaweza kikafanyika pasipo kupewa kibali na World Bank. Napitaga mitaani, mitaa yangu hapa Dar es Salaam, unakuta chuo kimeandikwa financed by World Bank. Alafu unakaa siku mbili unapata story, watu wanaomba daraja lijengwe, serikali inakuambia tuliomba mkopo World Bank wakasema hawezi kutusaidia. Maanake World Bank itakusaidia kutengeneza choo cha stendi ambacho Mtanzania wa kawaida yote anaweza akatengeneza, lakini daraja la kusaidia mamilioni ya watu hapana, hawezi kusaidia. Jiulize, wanaoomba hii structure ya World Bank imalizike, i disintegrate haraka, waendelee kuomba. It's a dangerous structure of controlling this universe. Nimewaambia watu, dunia ya unipolar, it was the most dangerous. Dunia hatari sana. Kwa mwenye picha kubwa dunia ya unipolar ilivyokuwa hatari, ananielewa ninachokizungumza. Gaddafi aliuawa kwa kwenda kinyume na World Bank. Saddam Hussein aliuawa kwa kwenda kinyume na World Bank. Iran anataka kushambuliwa kwa sababu pia yuko kinyume na World Bank. Usisahau hata Urusi yuko kinyume na World Bank, China yuko kinyume na World Bank. Yaani ukishachomeka mrija wako kwa World Bank tu, wewe huwezi kufanya jambo lolote pasipo World Bank. Hata maisha ya kawaida inafika stage mtoto anatembea mwenyewe, hahitaji kushikwa mkono, hahitaji tena kigari. Lakini aliens wa dunia hii wanataka uwe tegemezi maisha yako yote ili waweze kukucontrol. Ndugu zangu, kuna vitu tunatakiwa tuvijue, sio tuvijue kama ngonjera, tuvijue, tuvirelate na maisha yetu ya kila siku, ili tunavyoongea na serikali tuambie, hey, msituambie hichi hakiwezekani kisa World Bank. Kwa hiyo rhetoric mpya za Trump ni kwamba Iran anapambana kumiliki makombora ambayo yana uwezo wa kuipiga Marekani. Hii sio rhetoric nyepesi. Trump says Iran is building missiles that will soon reach the United States of America, adding, I will never allow the world's number one sponsor of terror to have a nuclear weapon. Hiyo sio rhetoric nyepesi. Hiyo ni rhetoric ya kuhalalisha kodi za Marekani zitumike kwenye vita ambayo wanataka kuianzisha na Iran. Hiyo sio sentensi nyepesi hata kidogo. Saddam hakuwa na silaha zozote, lakini ulitengenezwa msamiati wa kuhalalisha ile vita. Kilichotokea katafute mwenyewe. Libya walikuwa na kosa gani? Nimekupa picha. Ukiweza kula pasipo kupiga hodi World Bank, wewe ni adui wa Marekani. Sasa hizi rhetoric ambazo sasa inabidi zianze kupandikizwa kwenye vichwa vya Marekani kwamba Iran atatengeneza kombora la kufika Marekani, kwa lazima tuingie vitani, tuharibu kabisa miundombinu yote ya Iran, asimiliki nyuklia ya kufika Marekani. Vipi Putin ambaye ana nyuklia za kutosha za kufika Marekani? Vipi Xi Jinping China ana nyuklia za kutosha za kufika Marekani? Kuna kauli moja hivi ambayo wa Australia waliitoa kuhusiana na China, alafu wakajibiwa kwa picha. Ndugu zangu, hii dunia kuna watu wamejimilikisha. Ngoja nikusomee hiyo taarifa ya watu wa Australia walichokisema. Alikuwa ni waziri wa ulinzi wa Australia, alikuwa anadai hivi, kwa nini jeshi la China linazidi kujitanua hivyo? Sasa ikabidi watu wamjibu kwa kumwonyesha military installation za Marekani ndani ya majirani wa China, yani in the Chinese water, the American installation, military installation. Picha hii inakuonyesha hapo. Kwa hivi vilivyo mzunguka China ni vituo vya kijeshi vya Marekani. Angalia jinsi China alivyozingirwa. Kwa nini China asijijenge kijeshi kwa uchokozi kama huu? Kwa jamaa alikuwa anasema kwa nini China inatengeneza jeshi kubwa hivyo? Ikabidi ajibiwe kwa picha kwamba hichi ambacho Marekani alivyomzingira mwenzake ni sahihi. Kuna watu wamejimilikisha hii dunia, wanachokifanya wao ni sahihi, ila wengine wakifanya hapana. Soon we gonna be in a balance of power. Muda si mrefu. Wako kwenye mchakato wa kugawana hawa watu. Ukitaka kuelewa wako kwenye mchakato wa kugawana hawa watu, angalia kelele za Zelensky, Trump ana habari nazo. Tafsiri yake nini? Trump anaomba kibali cha Warusi kuimiliki Amerika ya Kusini yote.
Hivyo hivyo Warusi nao wanataka kibali cha kuimiliki Ulaya. Ndio mchezo unaochezeka. Ukitaka kuelewa nachokwambia, hebu turudi kwenye Berlin Conference. Wakina Ujerumani, Ufaransa, Uingereza walivyogombana gombana, wakaona huu ujinga huu, wakaichukua Afrika wakaiweka mezani, wakagawana. Na sio Afrika, waligawana sehemu mbalimbali za dunia. Yaani miaka 1800 watawala wa dunia sio walikuwa watu wa Ulaya. Kwa waligawana Amerika, wakagawana Afrika, wakagawana Asia, wakagawana kila sehemu. Kwa hiyo hawa wakubwa watatu rasmi, huyu wanne bado anapambana. Kuna siku atakaa mezani, Urusi atamwambia we kula huku, China kula huku, Marekani ataambiwa kula huku. Hapa tulipo ni Marekani kama vile hakubali kwamba ameshapoteza umiliki wa dunia. Yaani Marekani bado haijamuingia akilini kwamba anapoteza Asia yote, kwa hiyo inabaki, kwa hiyo Middle East itabaki ni ya Iran. Picha linalokuja kwamba Middle East lazima ibaki ni ya Iran, Ulaya ibaki ni ya Mrusi, Asia ibaki ni ya Mchina, Marekani apambane na hali yake na watu wa Amerika. Sasa Marekani haitaki kumwingilia clean eti hata Asia, hata Mashariki ya Kati inabidi aiachie. Hiyo ndio vita unayoiona. Kwa hiyo rhetoric za bwana Trump kwamba wa Iran wanatengeneza ballistic missile ya kupiga ndani ya Marekani. Mimi ningekuwa ndani ya Marekani ningemwambia Mr. President, China has capability of striking America and if they said it plainly. They've come out openly and say they can strike America in a second. They have those military capability. Russia undoubtedly has this technology since 1950 something. What's wrong with the Iran having this technology or this capability? We should find a ground to make a peace with them. Mimi ningemwambia hivyo Mr. President, unavyotuambia kwamba lazima tuivamie Iran kwa sababu anatengeneza mabomu ya kuipiga nchi yetu, ni nchi ngapi zina uwezo wa kuipiga Amerika sasa hivi? Kiduku mwenyewe, North Korea mwenyewe anakuambia ana capability ya kustrike America, ana ICBM. Kuna watu wamejimilikisha hii sayari. Ukifanya jambo pasipo kibali chao, hiyo kitu hawaingia akilini. Yaani una mradi wa kimaendeleo ndani ya nchi yako, lazima ukawaombe kibali wao. Simesikia juzi Trump anakuambia bwawa la umeme la Ethiopia wamejenga wa Marekani, wakati ni wa Ethiopia wenyewe wamechangishana. Ile sentence sio nyepesi, it's a symbolic sentence kwamba huwezi kufanya jambo lolote bila kibali chetu. Mkitaka kuelewa ninachokiongea, hebu rudini kwenye speech za Magufuli, mtajifunza hii dunia inavyoendeshwa vizuri. Kwa hiyo kinachoendelea kati ya Iran na Marekani, Trump anatengeneza rhetoric nyingine kwamba wa Iran wanatengeneza bomu la kufika Marekani. Rhetoric za kuivamia Iraq ya Saddam Hussein ilikuwa ni Saddam Hussein ana WMD, Weapon of Mass Destruction. Zilikutwa hazikukutwa. Ndugu yetu Mwafrika mwenzetu, Mwarabu mwenzao, sijui Mwarabu, walimuua kwa nini? Alikuwa amejitosheleza, aombe msaada. Hii dunia wako aliens wamejimilikisha kama ya kwao. Huwezi kufanya jambo lolote pasipo na wao. Elimika, usiwe msomi.